Mtu pekee ambaye ameelimika ni mtu yule ambaye amepata muda wa kujifunza alichojifunza. Lakini haitoshi tu kujifunza ulichojifunza, lakini pia akaamua kubadilika baada ya kuelewa alichojifunza. Nikianza kujifunza kipengele hiki cha namna ya kujifunza nilichojifunza, wakati mwingine ninawazaga vitu vingi sana. Yaani mara 10 siku moja nishinde kueleza kitu kimoja, tufanye mazoezi namna kukiishi, kuliko kufundishwa vitu elfu hata kitu kimoja hakuna unachoweka kwenye matendo. Hiyo ni big loss, ni hasara kubwa sana. Na mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu wa neno la Mungu kama mimi, au mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, hakuna kitu kinachosumbua na kutesa katika mioyo yetu. Ni kama kuwekeza muda kwa ajili ya kuandaa chakula, kukaa barazani pa Mungu, kujinyima kula chakula, unakaa na kuomba na kuomba na kuandaa iko chakula siku mpaka siku, wiki mpaka wiki, miezi mpaka miezi, ili uweze kudeliver watu message. Alafu kile kitu nawapelekea watu wanapokea, lakini hakuna mabadiliko. Kitaka uamini, muulize mzazi ambaye anahangaika kutafuta vyakula bora ili kuwapa watoto wake wabadilike kiafya, wabadilike kiakili. Anawalisha chakula bora, lakini watoto miili yao ukiangalia ni kama wameza lambo hivi, hawanenepi, wako vile vile. Unajiuliza nakosea wapi? Ukiangalia mezani mboga mpaka 8 9, unaweka kila mara, unawaombea na kuwaombea, unawatoa mpaka auti, wanaenda kula pizza, sijui burger, sijui nini, nyama choma nini, lakini miili iko vile vile. Hakuna kitu kinachosumbua katika utumishi tulionao kama huu, kwa sababu mtumishi yoyote anapotumika ana target matunda, lakini yote ni mahangaiko kujua kwa nini tunachofundishwa hakina matokeo. Mahubiri mengi yamefundishwa, mafundisho mengi mazuri yamefundishwa kupitia walimu mbalimbali ambao wameletwa katika misimu mbalimbali, lakini angalia wangapi wametendea kazi. Hamna. Unajua kwa nini? Kwa sababu Wakristo wengi wanakuja kanisani hawaji kujifunza, wanakuja kuombewa. Kwa hiyo hata ukisema tu andika, ni anaandika kugeresha kwamba sasa asikuvunje moyo mwalimu. Lakini kiuhalisia, yani moyo wake hautafuti kupata msaada kwenye fundisho, anatafuta msaada kwenye kuombewa tu. Hii ni hasara kubwa sana.